Hujakaa, hebu fungua kinywa chako, mshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, alafu peleka mahitaji yako machache mbele za Bwana. Tumia angalau dakika 5 kupeleka mahitaji yako. Unaweza ukaombea maisha yako, unaweza ukaombea ratiba ya kazi zako za leo, unaweza ukaombea watoto wako, unaweza ukaombea mwenzi wako, unaweza ukaombea mipango ulio nayo usoni katika maisha yako. Mwambie Mungu tu kwa maneno machache, fungua mdomo wako, omba mwenyewe, mwambie Mungu niko hapa. Mahali pa kuomba toba, omba toba. Mahali pa kuomba rehema, omba rehema. Ombea mji wetu wa Maswa, ombea mkoa wa Simiyu, ombea nchi ya Tanzania, ombea watumishi wa Bwana ambao wanatumika madhabahuni, ikimaanisha wachungaji, wengine wainjilisti, wengine maaskofu, wengine wahubiri ambao wanahubiri injili mahali mahali. Unaweza kuwataja kwa majina yao kama unawafahamu, waombee mbele za Bwana ili Mungu aliyeweka mzigo wa injili ndani yao waipeleke injili kwa uaminifu kabisa, hata kama kuna changamoto, kuna vita, lakini Bwana aendelee kuwatia moyo. Hebu na tuombe. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, wewe ambaye ni Alfa na Omega, wewe ambaye ni mwanzo na mwisho, wewe ambaye unakaa katikati ya wateule wako, ninaamini ya kwamba hata asubuhi ya leo, e Bwana, upo katikati yetu Yehova, maana ulisema ya kwamba wanapokutanika wawili watatu, wewe Yesu upo katikati yao. Hivyo ndivyo tunaamini ya kwamba Yesu upo nasi e Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya pendo lako la pekee ambalo umetupa neema tena kuiona siku ya leo, siku ya Alhamisi. Baba, tumeipokea kwa moyo wa shukurani, tumesema ni asante e Bwana kwa kutupa neema tena kuiona siku ya leo. Pokea sifa na heshima e Bwana, nami nasogea tena mbele zako asubuhi ya leo, ninawasogeza kwako watu wako wote ambao wameingia nyumbani mwako e Bwana asubuhi ya leo. Waangalie hawa akina baba, waangalie hawa akina mama, waangalie hawa vijana e Bwana wa kiume e Bwana ambao wameingia nyumbani mwako Yehova. Najua ya kwamba kila mmoja na mahitaji yake, anahitaji alete kwako mzigo walio nao, anahitaji alete kwako Baba hoja zake, maana umesema ombeni mtapata. Baba, ni asubuhi nzuri ambayo imetulia e Baba, watu wako wanainua sauti kuleta kwako mahitaji yao. Baba, usikie maombi na dua na ukatende kwa mkono wako ulio hodari. Wengine wako mahali hapa, wengine wako duniani mahali mahali e Bwana. Baba, sikia maombi ya watu wako, wako wanahitaji fedha. Baba, nenda ukafungue milango na njia kwa ajili ya fedha, ili mahitaji yao na kazi waliokusudia Bwana kuifanya ipate Bwana kufanikiwa. Wengine wanahitaji kupata kazi, Baba, nenda ukafungue njia na milango ili wapate kazi ya Bwana, nao watakusifu e Mungu wa rehema. Wanahitaji wengine e Bwana kuongeza kipato, Baba, nenda ukafungue njia na milango. Wengine kwenye familia zao wana wagonjwa wanahitaji uponyaji, Baba, nenda ukatende. Wengine wana safari mbalimbali za kwenda mikoani, wengine wilayani, wengine nje ya nchi e Baba. Baba, nyosha mkono wako ili utende miujiza e Bwana asubuhi ya leo, maana peke yako ni Bwana uliyesema tukuagize, nawe Bwana utatenda. Uliyesema ukaniite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua. Baba, ni asubuhi nzuri ya leo, nenda ukafungue milango iliyofungwa mbele ya mtoto wako e Bwana. Anatamani kwenda mahali lakini amezuiliwa, pengine na nguvu za giza, lakini amezuiliwa, pengine na wachawi. Baba, nipo kinyume ya asubuhi ya leo, nayo mapango yote ya kuzimu yanang'olewa kabisa, yaondoke na kuachia. Manguvu yote ya giza tunayapiga asubuhi ya leo, tunayakanyaga asubuhi ya leo, maana imeandikwa ya kwamba mtakanyaga nyoka na nge, hawatawadhuru kabisa. Baba, tunakanyaga kazi za ibilisi zote, tunazivunja nguvu za giza, tunazivunja roho ya uchawi na uganga, tunapiga toka na kuachia anga la Maswa, toka na kuachia nchi ya Tanzania. Kila mpango wa kishirikina uliopelekwa wa kuzima injili, tunaipiga hiyo roho ikanyamaze kimya. Baba, naombea kila mtu ambaye anakutumikia e Bwana kwenye eneo la injili. Wako wengine waimbaji, wako wengine wahubiri e Bwana wanaoshuhudia habari zako njema. Baba, nakuomba unyoshe mkono wako ili utende miujiza wale wanaotembea hapa na pale kwa ajili ya semina mbalimbali, ili watu wako wafunguliwe. Baba, naomba ulinzi kwa ajili yao, damu yako ipate kuwafunika. Wako watu wengi ambao wewe Yesu unajua e Bwana, tunawakabidhi kwako watumishi wako Yehova. Wapo akina Mwakasege, wapo akina Membo, wapo akina Kimaro, wako na wengine wengi ambao e Bwana duniani kote Yehova wanatangaza injili, wengine maaskofu, wengine wakuu wa majimbo, wengine wachungaji, wengine Bwana wainjilisti, kila mmoja kwenye eneo lake wanaotangaza habari njema. Baba, uwasaidie katikati ya changamoto zao. Baba, uwasaidie wanapopita kwenye moto. Baba, utembee na wao ili kazi yako ya injili ipate Bwana kuendelea mbele.
Ninaombea mji wetu wa Maswa, e Bwana, uendelee kubariki na ikamata Maswa na kuisogeza kwako Yesu, ya kwamba ukamiliki mwenyewe ndani ya mji wote wa Maswa, e Bwana, watu wauone wokovu wako, wazione nguvu zako e Bwana, ili wapate kufunguliwa. Tumekataa mapoza kwenye mji wa Maswa, tumekataa roho ya mapoza kwenye mji wa Maswa. Toka, achia watu wanapookoka Bwana wapate kuendelea, watu wanapookoka Bwana wakuwe kiroho. Kila nguvu ya giza ambayo inaua watu kiroho, tunaipiga hiyo roho, toka na kuachia. Baba, ukae na watu wako ili wakuwe Bwana kiroho, iwe ni kwenye biashara wapate Bwana kustawi, iwe ni kwenye ndoa zao wapate Bwana kustawi, iwe ni kwenye kazi zao Baba wakastawi na kuongezeka, maana peke yako ni Bwana aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, tunaikabidhi kwako tunapokaa na kusikia ujumbe wako. Bwana Mungu uwe nasi, tufunike Bwana, tuwatamie na kila mmoja kwa mahitaji yake. Bwana ukajibu na kutenda ili upate kutukuzwa. Pokea sifa na heshima Kristo, maana unatosha, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, sema ameni. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Naomba ukae tafadhali, naomba ukae tafadhali. Wale ambao tumekuwepo tokea siku ya Jumatatu mpaka jana, tuna ujumbe unaosema uzima wa moyo ni chimbuko la baraka zako za mwilini. Uzima wa moyo ni chimbuko la baraka zako za mwilini. Tumekuwa tukitembea na kitabu cha Mithali mlango ule wa 14 na mstari ule wa 30, nami nitausoma tena huo mstari ili tuweze kuendelea. Kitabu cha Mithali mlango wa 14 mstari ule wa 30. Biblia inasema, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usuda na ubovu ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usuda ni ubovu wa mifupa. Na wale mliokuwepo, tulianza kutembea kuendelea mbele, nikawaambia kwamba moyo ni maisha ya mtu ya ndani, ambako ndiko yanafanyika maamuzi, tungesema mikakati na mipango ya mtu kabla haijatokea nje, inapangwa kule ndani. Na mtumishi wa Bwana aliyehubiri wiki ile aliongea mada kama hii, akizungumza habari za maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Kwa hiyo yanakwenda pamoja, lakini zaidi sana yakiharibika ya rohoni na ya nje yanaharibika, kwa sababu vinategemea sana. Nilikwambia mwili ni nyumba ya moyo na moyo ni kiwezesheo cha mwili ili uweze kufanya vitu vyake. Kwa hiyo huyu anasema uzima wa roho au uzima wa moyo ni uhai wa mwili. Hapa hakuna ubishi. Hata kama ungeenda kisayansi utaelewa tu kwamba mtu akishaondolewa moyo, basi mwili wake tena hawezi kutembea tena, hafanyi kazi tena. Kwa hiyo anapoongea moyo hamaanishi moyo tu kama nyama, anamaanisha maisha yale ya ndani kwenye maamuzi, ambako ndiko kunafanyika kikao cha mtu anakaa kwamba hivi leo nianze na kipi, ni kule ndani. Kwa hiyo kule kukishaharibiwa kule ndani kukaharibiwa, hata nje pia kunaharibiwa. Kwa ili kuende sawasawa, kunategemea uzima wa kule ndani, uzima wa kule ndani, wa kufikiri, wa kutafakari, wa maamuzi. Kule ndani ukiamua vibaya na mwili unaamua vibaya, kule ndani ukiamua vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia kule moyoni kunaendaje, na tuliona hiyo kwamba chakula cha moyo ni neno na maombi. Mwili wa nje unakula mikate na mihogo na mengine mengi ambayo tunayalima ni wa nje, lakini wa ndani anakula neno na maombi. Anapopata neno na maombi, ndio anapata nguvu sasa za maamuzi yaliyo sahihi kule ndani. Akiamua, mwili wa nje unafata na unapata faida. Na nikasema moyo ambao umebeba ahadi za Mungu sawasawa unaletea faida au baraka mwili wenye moyo huo, wenye moyo huru. Lakini pia na wale wote ambao wanakaa na huyo mtu karibu, tungekuwa na muda tungesema na watu wengi ambao waliletea faida watu wengine, lakini kwa ajili ya mioyo yao ilivyokuwa imekaa au ilivyokuwa imejaa neno la Bwana. Miongoni mwao na kina Yusufu. Yusufu akiwa kule Misri, imekaribia miaka ya baraka na miaka mingine ya njaa, lakini wanauliza nani tusaidie kwenye jambo hili? Wanasema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Ina maana moyoni mwake alimweka Mungu. Tuliona hayo mengine mengi, lakini siku ya jana tukaongea habari za Sulemani Ambaye ni mtoto wa Daudi, ya kwamba alipokaribia kupewa kiti cha kutawala awe mfalme, alafu baba yake anamchukua anampeleka faragha, anampa tuition au anampa wosia, anamwambia nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu baba yako ukamtumikie kwa moyo wa kumkubali. Anasema kwa sababu yeye utafuta tafuta mioyo yote. Yaani Mungu ana shida na mioyo ya watu. Na nikwambia akitaka aponye eneo utafuta moyo wa mtu unaomkaribisha, unaomkubali ili afanye kazi na yeye. Mungu anafanya kazi na watu wenye moyo wanaomwambia ingia ndani yangu. Anafanya kazi na watu hao. Hawezi kufanya kazi yeye kama mzimu tu au kama ni pepo. Anafanya kazi na watu. Anatafuta moyo wa mtu ili aweze kutumika. Anatafuta moyo wa mtu ili aweze kubariki watu. Ni moyo wa mtu ambao uko tayari, ambao uko ni mzima, unaokubali kusikia sauti yake, anatembea nao. Tuliona kwamba Sulemani alipopewa maneno yale aliyabeba, alafu akatembea kwenye njia za Bwana, maana yake akatembea na Bwana, na hivyo Sulemani akafanikiwa sana na akavuma. Lakini baadaye pale katikati akaja Sulemani akageuka. Kwa nini? Moyo wake aliwakabidhi wanawake. Simenielewa hiyo? Na nilisema wanawake kwa kweli tuendelee kuwaombea tu. Na mimi niwaambie wanaume, usimkabidhi mwanamke moyo. Kuna siku itakuingia gharama. Sijui umenielewa hiyo? Ningekuwa ningekwambia, lakini sina muda huu. Mchukue ndugu yetu anaitwa Samsoni ambaye alikuwa mtu mwenye nguvu sana. Tena alizaliwa kwa unabii wa malaika. Samsoni alizaliwa kwa unabii wa malaika. Anamtokea malaika, anamtokea mke wa Manoa, anamwambia mama, sasa ujihadhari, utazaa mtoto ataitwa Samsoni, lakini uwembe usipite kichwani mwake, atakuwa mnadhiri wa Mungu, ataokoa Israeli. Mama akaelezwa, na mama kwa uaminifu kabisa aliyatunza yote. Kwa kweli wanawake waaminifu mbarikiwe sana. Semeni amina. Semeni amina. Huyu mama aliambiwa, mama, kwa kweli usitumie kileo wala mvinyo, ukae kabisa utulie, maana yule ambaye atazaliwa atakuwa ni mtu mkuu ambaye atawasaidia watu wengine. Mungu atamtumia yule mama kwa uaminifu wote. Hata kama alikuwa anakunywa, alisema nimeambiwa niache. Maana kuna watu wabishi, ukimwambia usinywe mapombe hakuelewi, yanazuia baraka zako hakuelewi, yanaharibu mwili wako hakuelewi, yanaharibu ratiba zako hakuelewi. Hata kama kweli kwenye akili yake anajua kwamba nikinywa pombe na kuaga mgomvi, lakini kuacha hataki. Sasa hiyo si pepo. Kwa hiyo mama yule akawa mwaminifu kabisa, akatunza maisha yake. Mtoto akaja akazaliwa Samsoni kweli kama Bwana alivyosema, akawa na upako, akawa na nguvu, akawa anawapiga Wafilisti, anabeba mlango mkubwa ni geti, anaenda analitupa, watu wanakufa, alafu anakomboa watu wengine. Lakini aliyekuja kumharibia maisha ni mwanamke Delila. Delila akamchukua akambembeleza huyu mwanaume, akajimwaga, yani akaachia maisha yake, akampa Delila. Kwa lugha rahisi, moyo wake alimpa Delila. Usimpe mtu moyo wako kabisa, ninakwambia usimpe mtu moyo wako. Ukimpa mtu moyo wako, moyo ni wa thamani sana. Anaweza akauchezea, anaweza akauvunja, anaweza akaukatakata, anaweza akaumiza. Na moyo ukiumizwa umepata shida. Mwingine bado haelewi. Kinikasirikia sasa, sio hivyo ilivyo kweli. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 38, Zaburi 38 mstari ule wa 10. Zaburi 38 mstari wa 10. Biblia inasema, moyo wangu unapwita-pwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeniondoka. Moyo wangu unapwita-pwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeniondoka. Huyu mwandishi anamaanisha nini? Huyu mwandishi anamaanisha kwamba ile neno kupwita-pwita ni kama kudunda haraka haraka bila mpangilio uliowekwa na Mungu, unaongeza mapigo. Kwa nini? Kuna mahali umeumizwa.
Wanadamu ukiwakabidhi moyo wako, kuna siku watauharibu moyo wako. Moyo ukishaharibiwa, utaanza kupwita pwita, utaanza kupiga haraka haraka, na ukianza kupiga haraka haraka, hata nguvu yako ya kiroho inaanza kuondoka, nguvu yako ya utendaji wa kazi inaanza kuondoka, nguvu yako ya furaha inaanza kuondoka, nguvu yako ya kuhubiri inaanza kuondoka, nguvu yako ya kuimba inaanza kuondoka, nguvu yako ya kupenda inaanza kuondoka, nguvu yako ya kujitoa inaanza kuondoka, alafu hata macho yako yanashindwa kuona vizuri, sababu moyo umeharibiwa. Usimkabidhi mwanadamu moyo. Najua kweli umeolewa, najua kweli umeoa, mkabidhi mwili, mkabidhi mwili, unamtosha. Ndiyo kabisa. Yaani kule mbinguni hakuna ndoa ya roho na roho, hakuna ndoa ya moyo na moyo. Kila mtu anakwenda kivyake vyake. Usimkabidhi mtu moyo. Moyo ni maisha ya ndani ambayo anatakiwa akabidhiwe mtu mmoja tu aliye mwaminifu kuliko wote, anaitwa Yesu Kristo. Bwana toa uzima. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Maana ukimkabidhi Yesu moyo, atakusaidia umpende huyo uliye naye, atakusaidia umsamehe uliye naye, atakusaidia umuombee, atakusaidia uwe na amani. Moyo mkabidhi Yesu, lakini mikono yako na miguu yako mpe huyo bebi wako, mpe, ndiyo mpe. Lakini moyo, jamani, moyo ndio maisha. Moyo ndio maisha kabisa, moyo ndio maisha. Kwenye familia mnaweza mkafarakana na watu wasione shida, lakini mafarakano kati yako na Mungu ni tatizo, maana utaumia kabisa. Delila akaugeuza moyo wa Samsoni, Samsoni akaharibikiwa, akaja akabebwa, akatobolewa macho, akaanza kusaga ngano. Watu wengi ambao wameharibikiwa sana duniani ni wale ambao walichukua mioyo yao wakawakabidhi wanadamu, wakawakabidhi ndugu zao, akamkabidhi shangazi, akamkabidhi mchungaji. Siku mchungaji wake amebadilika, moyo wake sasa unaanza kupita pita. Kwa nini? Ameumizwa. Wanadamu wana tabia hiyo ya kuumiza mioyo ya watu. Moyo hauwezi kupita pita kama hujaumizwa, na ili umizwe uwe umejiachia kwake ukampa moyo wako. Mtu mmoja akasema, yeye wakaka, mnaposema unampa mdada moyo, anasema wanaingia mpaka na mawigi yao. Yaani anaingia kwenye moyo mpaka na wigi lake. Mdada anaingia huyo kwenye moyo wa kijana mpaka na wigi lake. Hata siku anachana wigi lake na moyo anachana. Ndiyo maana moyo hauwezi kubeba mtu na wigi lake. Moyo unabeba roho ambaye ni roho ya Mungu, ndio saizi yake. Lakini wanadamu warefu namna hiyo, wengine mapande ya raba, wengine wana mawigi ya ajabu. Siku hizi wanasuka misuko ambayo kama anasuka ni mlima hapo, hata akitembea ni kama amelemewa. Unamweka moyoni. Hebu nipungie namna hii, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Watu wanasema hivi, wanasema akili wapi? Kichwani. Moyoni nani? Yesu. Mfukoni nini? Hela. Hayo mengine ya kuweka mtu kwenye moyo, achana nayo. Ukimwachia mtu moyo, hana uwezo wa kutunza moyo, atauchana moyo. Mwanadamu ana uwezo wa kutunza mwili, lakini moyo hawezi. Ukitaka sabuni mwambie alete, ukitaka mafuta alete, ukitaka uponyaji wa roho mwambie Yesu, ukitaka amani mwambie Yesu, ukitaka furaha mwambie Yesu, ukitaka baraka za kusukwasukwa mwambie Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Usinikoti vibaya, sijasema usimpende, lakini tuliyeamriwa kumpenda kwa moyo wetu wote ni Mungu. Jirani yetu tunampenda kama tunavyojipenda, sio kwa kumpa moyo ha? Ili ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, maanake maisha yako yote unampa nani? Mungu. Nakumbuka zamani nikiwa mchanga wa imani, tulikuwa tunaimbaga pambio, maisha yangu yote nampa Bwana, maisha yangu yote nampa Bwana Yesu. Siku ya mwimbi, siku ya mwimbi, mnawapa watu mioyo yenu, unamwambia nipeni mimi kwako nimekufa, nimeoza. Na umeoza kweli. Ndio maana moyo unapita pita, umeoza kweli. Wewe unaoza kwa mtu badala ya kumpa Yesu maisha.
Angalie mwenzako, muulize moyo wako unapita. Kwa Yesu unatulia. Kwa Yesu ukiweka moyo unatulia, maana yeye ndiye ambaye ameaminiwa kukabidhiwa mioyo yote. Yeye ni mwaminifu, aikabidhiwa moyo hawezi kuuangusha, hawezi. Unajua moyo ni kama yai, linabebwa kwa adabu, likidondoka tu limevunjika, na likivunjika hamna kifaranga, hamna kifaranga. Ndio, kuna watu wengi sana wanategemea kupata baraka za Bwana, baraka nyingi, lakini baraka inategemea uzima wa moyo. Moyo ukiumizwa, hata kama ulikuwa na uwezo wa kufanya biashara, unakuta mtu amelala. Mpendwa, vipi leo uendi kazini? Anakuambia sijielewi elewi, yaani nipo nipo tu. Kwa nini? Kamoyo kanapita pita. Nipungie namna hii, sio bure, kuna kitu kinamuumiza. Haisema uko sawa, anasema hey, mbona sasa uendi kazini? Ah, sijisikii kwenda kazini. Lazima kuna kitu kimepita, kuna watu wamemuumiza, achana nao. Wamekuumiza, achana nao. Wamekusema, achana nao. Wamekutenga, achana nao. Rudi kwa Bwana, mwambie niko hapa, unisaidie. Ataponya moyo wako na utasonga mbele. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Tusome kidogo Nabii Isaya 65:14. Nabii Isaya 65:14. Moyo wa mtu ukiwa na furaha hufanya mtu aimbe, na wimbo sio tu kuimba, ila kuna kuimba kwa njia ya maisha. Isaya 65:14. Isaya 65:14. Nataka nisome hapo, baadaye tuende kwenye maombi ili watu waende kazini. Kitabu cha Nabii Isaya 65 mstari ule wa 14. Tusome hilo andiko alafu tuende kwenye maombi. Biblia inasema, tazama watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo. Tazama watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo, mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu. Ala, kumbe mambo yote mawili, nisikie vizuri, mambo yote mawili, kufurahi kwa mtu unategemea moyo ukoje, lakini pia kulia kwa mtu ni moyo ukoje. Huyu anasema watumishi wake, ina maana wale waliookoka, waliomkabidhi Bwana maisha yao, anasema wao wataimba kwa furaha, lakini wale ambao hawamtegemei Bwana anasema watalia kwa sababu ya huzuni wa moyo. Moyo ukihuzunika, mtu analia. Hapa ndio nikapata maana kwamba kwa nini akina Paulo na Sila waliimba gerezani, kwa sababu walimweka Mungu moyoni. Hawakuweka tumaini lao kwa mitume wenzao, hawakuweka tumaini lao kwa kina Petro. Walipokamatwa kwa ajili ya Injili, wamewekwa gerezani, milango imefungwa, wale ndugu zao walikuwa hawana namna, wala hakuna mtu aliyeenda kuwawekea dhamana, hakuna. Ila wale ndugu zao walikuwa wanaombea tu Mungu afanye njia, lakini wao wenyewe kwa sababu walijua kwamba mioyo yetu haipo kwenye mikono ya mitume wala haipo kwa ndugu zetu, walijipanga wao kama wao kwa furaha. Na mimi nikaanza kuwaza, hivi kweli unaweza ukaimba gerezani? Watakuita crazy, eh? Wanaona machanganyikiwa, sio? Unaimba gerezani, yaani umefungwa gerezani na mle ndani kuna wafungwa wako wengi, wengine wenyeji, wewe bado mgeni. Unajua hata mle gerezani wao wanafahamiana, akiingia tu wanasema hivi, akiingia tu ya kwanza wanampokea na kofi hapo aisee. Yale ya zamani yalikuwa hayana vyoo, walikuwa wanatumia ndoo za chuma kujisaidia. Anaambiwa kaa hapo karibu na ndoo ile ambayo ina kinyesi, alafu asubuhi kamwage. Anakaa pale, alafu anaulizwa umeingia hapa kwa kosa gani? Anasema niliiba tu mihogo. Wanampiga kibao, wewe mihogo tu ukaingia, akapigwa. Ona huyu yeye alichinja mtu akaja hapa, wewe mihogo tu, anapigwa. Ungejieleza huko nje, yaani mle unapeana shule. Una nini nyumbani? Anasema nina mke na watoto. Wanamshangaa, yaani wewe umeacha mke wako kuja hapa, anapigwa tena. Kwa hiyo wanafahamiana, huyu ni nani, anani, wanafahamiana kabisa. Kwa hiyo akina Paulo wameingia gerezani, wamekaa pale wanashangaa shangaa, alafu anasema usiku wa manane wakaanzisha ibada kwenye gereza, alafu ni wageni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Wenzao walishazoea mle gerezani, hawana namna, mioyo yao haioni mlango, mioyo yao imeridhika na hali walionayo, lakini wameingia pale akina Paulo na Sila, wao wakaanzisha ibada, wakaanza kuchapa sifa, wanachapa sifa, wengine wanashangaa, hawa nao sasa, mbona haya ni mapya leo jamani? Sasa kama wanavyoshangaa watu, siku hizi pale kuna nini? Kila siku asubuhi tunasikia watu wanaimba, watu wanaomba, kuna nini hapo? Siku moja nikaingia pale sokoni hapo. Sijawahi kuingia kutoka nimekuja hapa muda mwingi. Nimeingia sokoni hapo juzi. Baba mmoja muuza nyama, tena sio Mkristo hapa. Anasema huyu ni mchungaji wenu. Nawaambia wenzake. Wakasema nimesikia sauti yake. Kila siku nikienda machinjioni pale nasikia anaomba watu, anaombaga vizuri mno. Huyu mchungaji wenu huyu, nyewe wazee, huyu Mkristo wako, huyu ni wa kwako, huyu, lakini kwenye ibada hawaendi, wanakaa kwenye bucha hapa. Jamaa kanieleza. Nikamwambia jamani, basi mwe mnakula nyama na kwenye ibada mje pata nini neno la Bwana. Nikawashuhudia hapo wale wandugu wakasema, mzee, tumekuelewa kweli. Mtu ananifahamu kwa sauti. Kwa hiyo watu wanashangaa kuna nini pale KKKT kila siku asubuhi watu wanaimba, wanaomba, kumbe tuna jambo letu, tunakaa na Bwana, tunaanza na Bwana siku, tunamtaka Bwana. Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Kwa hiyo walikuwa wanashangaa tu hao wanaimba, wanashangaa wanaimba, lakini katikati ya nyimbo zao na maombi yao, yule ambaye alikuwa yuko ndani ya mioyo yao alipotaka kuangalia akasema, watu wangu wako hapa. Mungu akasikia. Mungu aliposhuka ile milango ya gereza ikasema, mheshimiwa, pita tu, milango ikaachia. Ikaachia. Wafungwa wanashangaa, milango imeachia. Alafu kule nje kuna afande. Afande akaamka na kuta milango iko wazi. Kuangalia hivi watu hawana pingu, zimeshaachia. Anasema alichanganyikiwa, akachukua upanga, anataka ajimalize. Maana sasa anasema hapa kama nikitumbua kimekula mchanga. Akamwambia mpanga, hapana, usijimalize, washa taa. Akaagiza taa ikaja, akawaambia lia namba, wakaanza 1, 2, ngapi, hesabu iko pale pale. Ndipo akasema jamani, sasa nifanye nini nipate kuokoka? Hajahubiriwa bado, ameona matendo ya Mungu wa kina Paulo na Sila, ameona matendo yake, kama amevunja geti, ameondoa pingu, nikizubaa anaweza akamia akanimaliza mapema. Akajisalimisha, akaokoka, akaombewa. Haleluya! Usihangaike na watu, acha wakuseme vibaya, wakuweke kwenye magereza yao, wakufunge na wapi na wapi. Wewe chapa nyimbo za sifa ndani ya moyo wako. Unaenda kazini, wewe piga sifa. Unaenda shuleni, wewe piga sifa. Atakaposhuka Mungu uliye naye, wataisoma namba wenyewe, maana Mungu tuliye naye yuko hai. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya! Ndio Mungu tunatembea naye, huwa tumwachi tu kwenye ibada. Mungu tunatembea naye. Ukienda kazini uko naye, ukienda sokoni uko naye, ukienda nyumbani uko naye. Kwa hiyo imba, imba, hata kama unaumwa jikaze, amka, imba. Kwa njia ya kuimba magonjwa yanaondoka, kwa njia ya kuimba inaondoka huzuni, kwa njia ya kuimba laana zinaondoka. Unapokea nini? Uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna jambo lako halijakaa sawa, nataka nikwambie kwa jina la Yesu litakaa sawa kabisa. Yaani kama kuna mpango unapanga haujakaa sawa, lakini kwa maombi ya asubuhi ya leo yatakaa sawa. Ninaomba usimame tufanye maombi. Yes. Hebu tu tena fungua kinywa chako, mwambie Mungu, niko hapa, moyo wangu ni wa kwako, atawale maisha yako, akuongoze, akupe furaha. Hata kama unapita katikati ya moto, imba sifa na Mungu ataonekana. Fungua tu mdomo wako, mwambie Mungu mambo machache kuhusu maisha yako, kuhusu maisha yako. Mwambie Mungu, niko hapa, nahitaji unisaidie, nitembee na wewe. Na tuombe. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, wewe ambaye ndiye unastahili kukabidhiwa mioyo yote, mioyo yote ni mali yako, mioyo yote ya watu ni mali yako. Wewe ukikaa katika mioyo yetu ya Baba unaweka furaha. Asante kwa ajili ya asubuhi leo tena ambayo Mungu umetupa kwa neema yako. Asante kwa ajili ya huyu mtumishi ambaye yuko hapa. Inawezekana anatembea katika huzuni kwa ajili ya moyo kupita pita, lakini Mungu e Baba uliyepo hapa asubuhi ya leo, ninauliza kwako Uweza na nguvu zako tena kwa ajili ya kila moyo uliovunjika, kwa ajili ya kila moyo ulioharibika, kwa ajili ya kila moyo wenye huzuni. Baba uliye mwema, ingilia kati ya Mungu asubuhi ya leo, ili ukamsaidie kwa nguvu yako, ili ukamuinue tena e Bwana. Labda inawezekana ametupwa mahali mbali, inawezekana amejeruhiwa, inawezekana ameumizwa na watu wake wa karibu. Baba, nyosha mkono wako e Bwana asubuhi ya leo, ili ukamsaidie tena, ili ukamuinue tena. Nami namkabidhi kwako e Mungu asubuhi ya leo, ukaangalie na mahitaji yake yote ambayo amekuwa akilia nayo ndani ya moyo wake, maana kila moyo uko wazi kwako Yesu Kristo. Baba, ukamtendee muujiza e Bwana asubuhi ya leo, azione nguvu zako zikitembea tena. Ikiwa ni magonjwa, nenda ukayaondoe magonjwa ya namna yote e Bwana, yawe ni magonjwa ya kiroho au magonjwa ya kimwili, Bwana ukayaondoe kabisa, apate kupokea uzima. Baba, ukatembee na yeye, nami namuombea tena e Mungu ya kwamba ukambarikie Bwana, baraka zako zote Yesu Kristo zikatembee katikati yake e Bwana, anapoondoka nyumbani mwako e Mungu asubuhi ya leo na kuelekea kazini kwake, natuma ulinzi wa damu yako Yesu Kristo utembee na kila mmoja, alione pendo lako tena mahali pake pa kazi, aweze kuona ushindi mahali pake pa utumishi, aweze kuona Bwana ushindi, maana umesema ya kwamba watumishi wako Bwana wataimba kwa furaha, bali adui zetu watalia kwa huzuni ya moyo. Baba, unyoshe mkono wako uendelee kupanda furaha ndani ya kila moyo, uendelee kupanda tumaini ndani ya kila moyo e Bwana, ili kila mmoja kuone Yesu Kristo, ili Bwana akutukuze. Ninaombea watu wako wote ambao wataelekea makazini, wengine kwenye kazi ya mikono, wengine kwenye kazi ya kuajiriwa. Ulinzi wa damu yako Yesu Kristo utembee na kila mtu e Bwana, ili alione pendo lako. Wale ambao wana changamoto mbalimbali, Baba, unyoshe mkono wako ufungue njia na milango. Wale wenye madeni makubwa ambayo yanafanya kabisa Bwana waanze kuwaza vibaya, Baba unyoshe mkono wako ili upate kuwasaidia waweze kulipa deni zao, ili Bwana upate kutukuzwa. Wale wenye watoto pia ambao wanawasumbua wazazi wao, Baba unyoshe mkono wako ili wasaidie watoto wote e Bwana waweze kuwa na adabu kila mahali, ili Bwana upate kutukuzwa. Baba, asante kwa ajili ya siku ya tena, nami naikabidhi kwako siku ya leo, naitabiria Bwana mema ya kwamba ikawe ni siku njema tena, watu wako wote ambao wataondoka na kuelekea nyumbani kwao, ulinzi wa damu yako Yesu Kristo utembee na kila mtu. Asante Mungu wa rehema, pokea sifa na heshima Kristo, maana unatosha. Utubariki sote Mungu Mwenyezi kwa neema yako ya daima, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ameni. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya asubuhi ya leo. Haleluya. Tutulie tupokee baraka za Bwana, na baada ya hapo utamshukuru Bwana kwa sadaka yako ya asubuhi ya leo, na utaelekea nyumbani. Karibu kwenye ibada ya asubuhi kesho. Bwana akubariki na kukulinda, aangaze uso wake akufadhili, ainue uso wake akupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Yesu akubariki, uwe na siku njema.